Tetesi, umefata nini huku? Umefata nini kijijini kwetu Tetesi?
Maila, naomba unisikilize dakika moja tu Maila.
Unafikiri mimi yote yaliyotokea nimeyasahau? Tetesi, mimi sitaki mabalaa yote yanikute hayo. Tetesi, mimi sitaki ugomvi na jini wako. Tetesi, mimi sitaki chochote. Nimeamua kuja kijijini kukaa nipunguze mawazo, nipunguze kila kitu. Tetesi, naomba uachane na mimi. Ondoka kijijini kwetu, sitaki nikuone. Tetesi, nakupenda sana, lakini nashindwa kuwa na wewe kwa sababu ya huyo jini wako. Nashindwa kufanya kitu kwa sababu ya huyo jini yako.
Maila, nimekwambia naomba unisikilize dakika moja tu Maila.
Dakika moja ipi nikusikilize? Ipi unataka wewe?
Maila, nikwambie hivi. Mimi kama unataka kunisikiliza dakika moja, mimi nakaa hapa chini, ni huyo hapa hapa chini.
Tetesi, nimekwambia ondoka. Yaani wewe bado upo tu hapo, unasubiri nini? Si uondoke?
Maila, mimi niondoke niende wapi? Hapa kijijini mimi nimekufuata wewe, mimi nitaenda wapi? Ndio maana mimi niko hapa, hutaki kunisikiliza mimi, mimi niko hapa hapa tu.
Aya, ngoja nikusikilize, sijui redio gani nayosikiliza.
Maila, ndio maana nimekuomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Yule jini amekutesa sana. Jini Tara amekutesa sana. Lakini naomba unisikilize kwa makini. Maila, mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati kabisa kwa ndani ya moyo wangu Maila. Ile Tara jini tena kuja kutuharibia maisha yangu mimi na wewe. Maila, najua hutaweza kuamini lakini naomba histori ndio hivi, naomba uamini. Yule Tara jini alikuwa na mume wake, kumbe jini mwenzie. Lakini kilichotokea amekuja kuchukua na mume wake. Mimi nikaona jinsi mpenzi wangu Maila, nirudi kijijini hapa nikutafute mpenzi wangu, tuendeleze maisha yetu tena. Mimi mwenyewe nimepata shuba sana kuja kufuata hapa kijijini. Nimekuja na nguo zangu ziko sahihi kabisa, nyingi za kutosha. Lakini nimekaa bwana vijana hapa kijijini. Siku ya jamaa anamuita Digo na sasa ndio mpenzi wako hapa kijijini, amenikaba, amechukua vitu vyangu vyote. Hizi nguo unazoziona hapa kanisaidia mgamba kijijini, nimekuja nazo hapa kwako Maila. Maila, mimi naongea kutoka moyoni. Mimi na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu mimi. Mimi sitaenda sehemu yoyote. Mimi nitaishi maisha hapa hapa kijijini mimi na wewe Maila. Siendi sehemu yoyote. Mimi nakaa hapa hapa kijijini niishi nawe Maila.
Tetesi, pole. Una uhakika kwa vitu hivyo ambavyo ulivyoniambia ni sahihi?
Maila, naona tuna kama miujiza lakini niko sahihi nilichokuambia. Tara amechukuliwa na mpenzi na mume wake jini mwenzie.
Sawa, nimekuelewa Tetesi. Mi kwa kipindi kile nilikuwa nashinda kukwambia kwa sababu ya yule jini. Nilikuwa nakupenda sana sana na mpaka sasa hivi bado nakupenda. Kwa hiyo unavyoniambia hivi kama Fungua moyo wangu. Na kama huyo jini amekuja kuchukuliwa na huyo mwanaume wake na wewe upo pamoja na mimi, basi nakuahidi nimekusamehe. Una hakika kweli kama huyo jini kachukuliwa na mpenzi wake?
Maila, mimi nina uhakika, sitaki niongee mengi sana, ila tu kwa sasa hivi hapana, mimi naishi na wewe hapa kijijini, sitaenda sehemu yoyote. Nakupenda Maila, wewe ndio mke wangu ambaye nimekuwekea nia katika maisha yangu mimi. Naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Nakupenda Maila.
Sawa. Nimekusamehe.
Kweli Maila?
Nimekusamehe. Kwa hautaondoka kabisa kama yale nilikuwa nimepitia mwanzo.
Hapana Maila, mimi nitaishi naye hapa kijijini, hata mjini sitaenda tena. Maisha yangu itakuwa hapa kijijini naye Maila. Sababu nakupenda. Nashukuru kusikia hivyo Maila.
Nitamwambia baba na mama kama niko na wewe kijijini.
Sawa. Nakupenda sana Maila.
Lawama najitupia, nilikuchagua mwenyewe, umira baki tunaumia, karoho kangu kana nyuma. Bora ungesema mama, bora unanisakama. Hey, oh mama, we mama, oh, we mama, moyo unaniuma, unaniuma mama, we mama, usinitese, we mama, usiniumize moyo, we mama, niumie mimi mwenzio. Huyu, you, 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 you. Ah, hey. Hutaki nibaki kwa na moyo ushafika kwa mapenzi, niseme bila wewe mwenzako takufa bure. Usinipe wakati mgumu sana, utanifanya nijute wakati mama, mimi bado nikilala na kufikiria sana. Hujui mawazo tu mwenzako takufa bure, tena vikwazo utanifanya mimi niumie. Jeuri yangu mapenzi niseme bila wewe mwenzako takufa
Acha bwana kufurahisha.
No.
bure.
Sisikii hata kuongea.
Ujisii kuongea tena? Kwa nini? Ah, okay, ngoja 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 mpenzi wangu Maila. Ah, yaani sijui nisemeje. Ngoja ngoja ngoja. Nakumbuka kuna siku moja katika kupigia simu zako katika na yale majanga janga yale mengine kule mjini, uliniambia umeumia mguu. Hivi huu mguu umeumiaje huu mguu?
Yaani sitaki nisikie wala usiniambie chochote kuhusu haya majanga.
Da, mimi Maila sio wangu tena. Jamaa anahisi anaishi naye kijijini kule. Da, kwa hiyo mimi maisha yangu atakuwa ni asero. Da, kweli nimeamini ule msemo, mpenda akupendaye, asiyokupenda achana naye. Nimefanya hayo yote kwa Maila, nimeonga sana vitu vyangu. Nimewatuma akina Msumari wakampukutisha yule jamaa ili akienda kwa Maila aonekane, yani awe na amuone mbukeni, yani awe na aibu, lakini da, imeshindikana. Nasikia sasa Maila anaishi na yule jamaa.
Nilikuwa nishasahau mimi. Haya, uendelea kunichefua hapa na mimba yangu. Baada ulete mada zingine zinazohusu kuhusu mimi na mtoto wangu, uanze kuniambia masuala ya jini. Yote haya ni jini wako ndo amesababisha.
Yelele mama, yelele, yelele mama,